Leo bana, mapema sana, kampuni ya simu za mkononi Tanzania, kampuni ya Infinix wameweza kuzindua simu zao mpya aina ya Infinix Hot 40. Uzinduzi huo ulifanyika pale Mlimani City ambao uliwakutanisha celebrities wengi ambao ni mabalozi by the way wa kampuni hiyo ya Infinix ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa muda mrefu sana, akiwemo Quick Rocka, lakini pia comedian na wale content creator mbalimbali ama TikToker walipata nafasi pia ya kuwepo na kuongea mengi sana kuhusiana na simu hizo mpya aina ya Infinix Hot 40. So tupate nafasi ya kumsikiliza mwakilishi kutokea Infinix ambaye amezungumza kwa urefu sana kuhusiana na simu hizi za Infinix Hot 40 ambazo zimetoka rasmi kuanzia hivi sasa na zinapatikana Tanzania nzima, na unaweza ukajipatia pia simu yako ya Infinix Hot 40 ambayo ndani yake iko na features nyingi sana.
Leo kikubwa ambacho kimefanyika hapa Mlimani City ni uzinduzi wa simu yetu mpya ya Infinix Hot 40 Pro, lakini pia vile vile tumezindua na Hot 40i. Simu hii imezungumziwa kuhusu mambo mengi, lakini kikubwa sana ambacho ni cha kitofauti hasa ni kuhusiana na hii processor. Processor ya G99. Hii processor tumezoea kuiona katika simu zetu ambazo ni simu kubwa, flagship model za Note hivi, lakini kwa safari hii tumeisogeza kwenye product hii ya Hot 40. So kikubwa ninachoweza kusema apart from kuwa ni simu ambayo itaenda kuwasaidia sana vijana, especially gamers ambao wanatumia simu kama ni sehemu yao ya kazi katika kufanya kazi zao mbalimbali. Kuna wanafunzi wanatumia simu kujisomea, sio gamers, kujisomea. Kwenye kusoma kuna kufungua mafaili makubwa, kuna kufungua mafaili mengi. Kwa hiyo kupitia Hot 40 Pro hii itaweza kuwezesha kufanya mambo hayo yote bila ya wasiwasi. Lakini pia ningependa kuendelea kuishukuru serikali ya Tanzania kwa kuendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara au kwa makampuni ambayo ni makampuni ya kigeni ambayo yapo hapa nchini kwetu, kwani kupitia pia makampuni ya kigeni yanasaidia pia katika kukuza uchumi wa taifa letu, lakini pia inatengeneza mazingira rafiki na kufanya bidhaa ziweze kupatikana kwa wepesi na pia kwa gharama kuwa nafuu. Na kupitia serikali yetu hii imewezesha pia, na ndio maana mnatuona Infinix, pamoja ya kuwa tuna bidhaa ambazo zinakuwa na sifa nzuri sana, sifa nyingi sana, lakini kwa mazingira mepesi ambayo tumetengenezwa na serikali yetu inasababisha hata simu zetu zinakuwa na gharama nafuu ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu. Pamoja na uzinduzi wa Infinix Hot 40 Pro, lakini pia huu ni msimu wa Christmas na mwaka mpya. Infinix hatujawacha hivyo hivyo. Siku hii ya leo tumezindua promotion yetu mpya ambayo inafahamika kama Kubwa ya Moto. Ni promotion ambayo ina zawadi nyingi sana. Hautakuja dukani kwetu ukaondoka mikono mitupu.
Lakini pia wadhamini wakubwa ambao wapo na Infinix bega kwa bega tangu wameanza mpaka hivi sasa, kampuni ya mtandao wa Tigo, naye pia mwakilishi wao alipata nafasi ya kuzungumza naye. Kwa upande wao kama Tigo wanafurahia vipi kuona Infinix inazidi kuja kitofauti siku hadi siku, na this time wameamua kuja na Infinix Hot 40, simu ambazo unaweza kuzitoa popote pale utakapokwenda.
Jina langu ni Lilian Moshi, ni mtaalamu wa vifaa vya internet kutoka Tigo. Katika siku ya leo tumeshirikiana na Infinix katika uzinduzi wa simu yao mpya Hot 40 Series, ambayo hiyo Hot 40 Series sisi kama Tigo tunaenda kumpatia mteja wetu wa Tigo GB 6.5 kwa mwaka mzima kila mwezi. Kila mwezi atakuwa anapata GB 6.5 na kwa mwaka mzima itakuwa jumla GB 78. That's it.
Okay, kumekuwa na changamoto mnapokuwa mkitoa GB, saa zingine wateja wanakuwa wanalalamika kwamba unashangaa mtu amefungua tu kitu kidogo zinawahi kuisha, au saa zingine mtandao unakuwa chini. Kwenye hili unalizungumziaje?
Sisi kama Tigo kuanzia mwaka jana tumeendelea kuboresha mtandao wetu, na kwenye kuboresha huko umetuwezesha hata sisi kuweza kupata nafasi na award ya kuwa mtandao wenye kasi zaidi. Hivyo basi katika kwenye kufanya hivyo, kwenye kuboresha, swala la kutokuwa na mtandao hilo litakuwa limekwisha kwa sababu tumeboresha mtandao wetu kila kona ya Tanzania. Lakini pia swala la kuweza kumaliza GB haraka hilo halipo kwa sababu mteja mwenyewe anaweza pia akaweza kulimit application gani ziweze kufanya kazi kwenye simu yake, ipi itumie data na ipi isitumie data, na hivyo anaweza akasave data yake wakati anakuwa anatumia mtandao wetu.
Kwa majina naitwa Abdallah Hemedi, ni meneja mauzo wa Infinix. Kwa leo tumezindua rasmi simu yetu ya Hot 40, lakini kwa kipindi hiki cha sikukuu za mwaka mpya na Christmas, Infinix kwa kuwajali wateja wake Pia tuna promotion ambazo zinaendelea nchi nzima, namaanisha Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma na Arusha. Hivyo basi kwa wateja wote wa Infinix series ya Hot 40, namaanisha Hot 40 Pro na Hot 40i series. Kwa wateja wa Hot 40 Pro wataweza kuingia kwenye lucky draw ya kushinda zawadi kama scooter. Scooter ni pikipiki zile za umeme, lakini pia kuna Infinix laptop zipo madukani. Hivyo basi kwa wateja wote watakaoweza kununua kwa kipindi hiki cha sikukuu watapata nafasi ya kushinda hizo zawadi. Lakini pia kwa wateja wa Hot 40i series, wao pia wana nafasi ya kushinda kiasi cha pesa shilingi 300,000. Nao watapata nafasi ya kushinda hizo pesa kipindi hiki chote cha promotion. Hivyo basi niwatakie wateja wetu chachu ya kununua simu zetu, lakini pia wafike kwa wingi madukani kwetu, kwa sababu Infinix tupo nao na tunajali na zawadi ni nyingi sana kipindi hiki.